Conmen wako kila mahali. Wapata Kenya unaweza pigiwa simu ukaongeleshwa na wale jamaa ambao wanajifanya labda anataka kukusaidia kuhusiana na line yako ya Safaricom, wanajifanya watu wa Safaricom wanataka kukusaidia, ama watu wa banki fulani wanakupigia, wanajaribu kukuuliza maswali kuhusiana na bank account yako. So maconmen ni wengi na siku hizi wame advance juu kama huku Qatar juzi juzi nilipigiwa simu na mtu anajifanya ni polisi. Shaona? Nilikuwa hapo nimekaa job, naendelea na kazi yangu. Kidogo kidogo nasikia simu inaita. Nikiangalia kuna mtu anapiga na video call, lakini alikuwa anapiga through Gmail account. Shaona? Gmail account ya Qatar Police, yani ilivyokuja hapo kwa screen imeandika Qatar Police. Sasa nikashangaa hawa polisi wa Qatar wananipigia wako na shida gani? Sasa si nika receive ile call, video call. Nikireceive hivi yule mtu nilionana naye hapo amevaa uniform ya polisi. Kashangaa. Sasa mimi haikunijia akilini kama ni conman. Aya, akajiintroduce pale, akanionyesha ID yake, akaniambia my name is Abdul, sijui Abdul Abdurrahman. Aya, ananiambia ananipigia simu, anataka kuupdate my profile, yani information yangu hapa Qatar wanataka kui update au kama kitengo cha polisi. Nikamwambia kwa hivyo, akaniambia anataka ID, nimuonyeshe ID, ndo aanze ku update. Yaani usiamini, amini usiamini, hapo amevaa uniform kabisa za polisi. Alafu anajiintroduce akaanza kuniongelesha Kiarabu. Nikamwambia mimi sielewi Kiarabu. Akaongea Kizungu sasa. Sasa mimi haikunijia akilini haraka haraka. Nikamtolea ID. Sasa nikamwonyesha na video call. Ananiambia nimuonyeshe ID yangu kupitia video call. Nikamwonyesha. Akajifanya hapo anachapisha kwa kompyuta hapo anapiga piga. Ambia okay good. Tunaona ID yako ime expire. Sasa hii unajua ID yako iki expire unatakana ulipe fine. Sasa sijawahi pigiwa simu kuelezewa vitu kama kuulizwa vitu kama hivyo. ID yangu iki expire iko na 3 months, ama ID ya hapa Qatar ya residency iki expire iko na allowance ya 3 months. Alafu sasa hapo kama hauta renew after hiyo 3 months, ukipatikana na polisi ndio unaweza ukaulizwa maswali. Sasa yangu haijamaliza hiyo miezi 3. Nikamwambia hiyo si issue yangu, hiyo ni issue ya kampuni. Kampuni wanajua venye wana renew hizo ID. Naona anaambia uko na ATM. Sasa alivyonitajia uko na ATM, nikajua huyu ni conman. Nikamwambia ATM yangu inahusika na nini na kuupdate hii information yangu?
Asema hapana, tunataka tujaze kila kitu chako, dokumenti zako zote ambazo unatumia hapa zinatakana ziwe updated. Nikamwambia kama kuupdate inahitaji mpaka ATM yangu, itabidi nije mwenyewe huko police headquarter. Ama munifuate hapa nilipo. Si umenipigia na email yangu, unaweza ukani track ukajua niko wapi. Itabidi munifuate hapa, muje munichukue nije ni update, lakini siwezi onyesha ATM yangu hapa hata kama we ni polisi. Why my friend? Ambia I cannot. Nilipomwambia hivyo aka hang up, akakata. Naona? Sasa ndio nikaenda kwa Google nika search ile nikaandika tu contacts za police in Qatar, email address. Respond iliyokuja kuwa kuna watu ambao wanajifanya kama polisi. Wanajifanya kama polisi, wanakupigia simu, anakuambia, ana atakuambia tu mambo fulani ambayo usipokuwa makini anaweza kuingiza box ukampatia details zako za ID, za ATM. Unaona? Sasa kama ukimwonyesha vile na video call, ana screenshot tu. Wana screenshot, wanapata details zako. Wanaweza itumia kununua vitu online, labda watengeze zile ma fake ATM. Naona wakienda zaidi wakipata paka OTP, one time password yako, wanaweza login kwa account yako na wakafanya transfer, money transfer, na hata wakanunua vitu online. Naona? Sasa nilishangaa sana nilivyoona hiyo namba ambayo nimepigiwa nayo na video call haiko katika miongoni wa ya zile contacts za police MOI ya Qatar, na tena wamesema hii email address imekuwa ikitumika na scammers au mafraudster kupigia watu kuwa trick, yani wawapatie information yao alafu wanaweza itumia katika kuwaibia pesa. Nikajua kumbe hapa sasa watu lazima wawe makini. Ukora uko kila mahali. Kila mahali kuko na ukora. Sio kwetu Kenya, sio hizi nchi ambazo zimeendelea, mascammers wako wengi sana. Kwa hivyo kama haujawaipigiwa, especially watu ambao wako hapa Qatar, kama haujawaipigiwa na Gmail account na video call, ama huyo mtu anajifanya polisi, shukuru sana. Na labda siku akikupigia jua tu hao ni scammers, mafraudster, nataka kuibie information yako, then wanaweza wakaitumia katika kuingia kwa account yako na kufanya mambo yao ambayo hayatakikani. So mi niliponea kutokana kwa huyo jamaa. Kama ingekuwa sikuwa mjanja haraka, ningepeana details zangu na kumbe hata si polisi. Naona ni mtu tu amevaa uniform kabisa za polisi, lakini sio polisi wa Qatar.